Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ile tabia ya wapenzi kushikiana simu hasa wanapokuwa kwenye mahusiano imemfanya Shamsa kutoa ushauri huu hapa mzito, ambapo yeye ameeleza kwa upande wake binafsi amekuwa haifanyi tabia hiyo kabisa, kwani amekuwa akijua madhara yake. Shamsa ni mwigizaji wa filamu hapa nchini, ameamua kutumia ukurasa wake kuweza kuelezea sababu za yeye kutokushika simu ya mpenzi wake na kutoa ushauri huu kwa watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hebu msikilize hapa Shamsa Ford ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini akizungumza kuhusiana na hili swala.
Good morning my beautiful people. Eti mwanaume kuchunguza simu ya mwanamke wake tena akiwa amelala ni sahihi? Au mwanamke kuchunguza simu ya mwanaume wake akiwa amelala anaingia kwenye mameseji kule kuangalia ni sahihi? Mimi kwa upande wangu kikweli hii tabia mimi ilinishinda. Mimi nikiwa kwenye mahusiano napenda nimpe mwanaume wangu uhuru, nimwamini 100% mpaka atakapopoteza yeye mwenyewe uaminifu. Lakini kuchunguza simu yake naona kama si sahihi, kwa sababu mtu mpaka unashika simu ya mtu kuichunguza, ina maana hutaki amani kati yenu, umeamua kutafuta vita kinguvu, kwa sababu simu ina mambo mengi. Unaweza ukakuta mtu kamtumia message baby, kumbe hana mahusiano naye, ni mshikaji rafiki, wewe ushaharibu tena mahusiano yako, umekasika, mnagombana. Kwa mimi kwa upande wangu naona si sahihi kuchunguzana kwenye simu. Nikupe uhuru wako na mimi nipe uhuru wangu, usishike simu yangu na mimi nisishike simu yako, maisha yaendelee, tuaminiane. Au wewe unaonaje, kushika simu ya mpenzi wako ni sahihi? Hebu nisikie mnachokisema.